Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Kwa mganga, anambia umelogwa. Yaani na mimi niliyekuwa kuhubiri habari njema ni kukope. Msicheke. Hivi watu wametega sikio kweli kweli wananisikiliza. Pastor unaelekea wapi? Mbona kama mimi hivyo? Watu wanateswa. Nikikwambia ni wahuni, waganga wa kienyeji ni wahuni. Sikosei maneno. Ni wahuni, ni takataka, ni matope, wanapeleka watu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kijana ananiambia itakuwaje? Nikamwambia hufi utaisha. Akasema nilipewa ilizi na niliambiwa isiloe maji, niliambiwa nisiifungue, alafu mpaka niende kutoa sadaka. Nikamwambia namba hiyo ilizi. Kuitoa mfukoni kwenyewe tabu. Anahangaika mfuko huu, mfuko huu. Anahangaika, anahangaika. Naambia iko wapi? Iko humu, lakini kuishika naogopa. Nikamwambia uko mbele za Mungu, itoe hiyo. Nikamwombea roho ya ujasiri. Nikamwambia hebu itoe, akaitoa. Akasema usifungue. Ukiifungua mimi nakufa. Mganga amesema isifunguliwe. Nikamwambia humu kuna mavi ya panya, ukiyakosa ya panya utakuta ya kuku na vinyoanyoa. Humu hakuna chochote humu. Basi kipindi naifungua akakaa mbali. Akasogea mbali huku ameshakata tamaa. Nikamwaga maungaunga. Maungaunga ya njano njano. Sijui wanayatoa wapi wale wahuni ya roho. Maunga ya njano njano hivi na mengine mekundu mekundu, alafu kuna maandishi ya Kiarabu pale yamezunguka zunguka pale, alafu na jina yule bwana katikati. Nikasema hili ndio jina lako eh. Nikasema sasa hapo ulikuwa unafanyiwa nini hapa? Si uhuni umekufa hapo. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Nikamwambia tulia sasa, umempata mganga. Hapo hapo mganga anapiga simu. Asema yule mganga ndo huyu. Nikamwambia tulia, nipe hiyo simu niongee naye. Wewe utaweza, itakuwaje? Nikamwambia sikiliza, kama unashindwa kunipa simu, mwambie pokea hiyo simu, mwambie mganga siji, nimepata mganga zaidi yako. Alafu ukimaliza hapo na kuombea hapo utakuwa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama hutaki kupokea, nipe nipokee mimi. Anaogopa. Mwisho wa siku akapokea. Ehe. Wahuni sasa wanavyotisha. Ehe. Kwa hiyo ndo unanichezea chezea, sio? Mimi mama yako au baba yako eh? Nimekwambia haraka sana iwezekanavyo. Akamwambia mganga, mimi nimepata mganga zaidi yako. Akakata simu muhuni. Muhuni akajua pesa haiendi. Nataka nikwambie, ukisikia habari hizi pesa yako itaondoka. Ukisikia habari hizi wahuni watalala njaa. Ukisikia habari hizi wote ni wahuni, wanategemea pesa yako wale. Hawajui kazi ngumu wale. Wanakaa kwenye vijiwe mchana, usiku wanakalia magodoro yao yaliyooza, wanaanza kuaguagua. Nataka nikwambie, ukisikia habari hizi, wahuni watalala njaa, wataenda studio kubeba mizigo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amewahi kupewa ilizi au dawa aweke kwenye duka lake, kwenye biashara yake, alafu baada ya hapo akafanikiwa akaendelea?
Amen.
Yuko wapi? Baada ya miezi mitatu wanakutishia wahuni. Naona unajisahau sana. Naona unajisahau sana. Sasa amemwambia tu hivyo akakata simu. Nikamuombea. Nikamwambia hapa ni salama, wala usiwe na wasiwasi. Yule ni tapeli muhuni. Na kama unataka kujua piga simu. Anapiga simu haipatikani. Anapiga simu haipatikani. Yeye ni mganga amefunga hadi simu. Anamuogopa Yesu mganga. Anajua cha moto kimenikuta. Yuko mganga zaidi yangu ambaye ameenda kunishtaki kwake. Hapa ikikaa simuoni, basi ameniishia leo. Akaficha na simu akafunga. Sijui alikwenda kunywa kahawa inajulikana huko. Lakini nataka nikwambie yule kijana alinishukuru mpaka anataka kunipa pesa. Nikamwambia tumepewa bure, tunatoa bure. Jina la Yesu ni bure. Ukimtaka Yesu ni bure. Leo unaponywa bure, leo unafunguliwa bure, leo unawekwa huru bure. Nyambwera sikia, yuko Kristo anaponya bure. Ondoka kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana amenishukuru mpaka anaenda kwa Mwanza, haamini. Nikamwambia wahuni wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ukiwa unasumbuka sumbuka mara mimi sipati mimba, sipati mimba. Ukiwaendea wale wahuni wanakwambia Hapa bwana tunaweza tukakusalia kwa Mungu wetu. Wanakusalia salia, sio wanakunywesha kombe na vitu gani, wanajua wao. Lakini nataka nikwambie mtoto utakayezaa ni jini. Hivi unanisikia vizuri? Tujue kwamba wewe ni mchawi, unawatisha wabugia ugoro, unawatisha wanywa pombe. Mtishe Kristo, tuone ya kwamba wewe unaweza. Wewe ninatakiwa niloge mimi. Tuone ya kwamba wewe una uchawi, unatakiwa niloge mimi. Naitwa Pastor Tito Damiano, niko hapa jana, juzi na leo, na nitaendelea kuwepo mpaka nitakapokuzika wewe. Yaani ukizika nikakuzika, ukifa nikakuzika, kama umemkataa Kristo na lako limeisha, unakwenda ni jehanamu ya moto. Jidaiye dini yako, na ukiomba vibali vya kuhubiri mkutanoni unaambiwa chonde chonde usitaje jini za watu. Basi nasikia kama vile wamefunga ile injili ambayo ingetakiwa nipeleke mbali, kwa sababu ninasikia kama ninafungwa nisiongee iliyo kweli. Nataka nikwambie kwamba iliyo kweli ni kwamba uliye ndani ya dhambi hauna Mungu aliye hai, unaye pepo ndani yako. Hilo ni pepo, sio Mungu. Angekuwa Mungu singevaa ilizi, angekuwa Mungu singekunywa pombe, angekuwa Mungu singetoka nje ya ndoa. Hilo ni pepo. Una mapepo tu haya. Oh, mimi silali. Oh, sijui kile kichwa kinauma, sijui miguu inapooza, inavimba yenyewe, sijui nikienda chooni napiga hodi. Wewe mpumbavu. Yaani unaingia chooni hakuna mtu, hodi, hodi. Umekuwa mwenda wazimu, hodi, hodi. Unapiga hodi chooni. Chooni kuna mtu humo, ingia. Tunaingia chooni bila hodi na tunatoka salama. Tukifika pale tunakaa, alafu tukishakaa hivi tunamwambia choo nipishe, nipishe, nipishe ya siku dondokee. Alafu tukiamka hatusemi lolote, tunatoka tunasema Kristo Yesu ni Bwana. Wewe ukiingia hodi, hodi, mwambie jirani hodi. Si uzezeta huo. Alafu unaniambia usaje habari hizi. Habari hizi tumekalilishwa. Ni kweli umeambiwa, sikatai, na mimi nakwambia iliyo kweli ili wewe uweze kuchagua. Sisi tuko hapa hatuna ilizi. Sijui chale mimi, sina ilizi hapa. Wameshindwa hata kuniletea mafua. Naingia chooni sipigi hodi. Wewe kila siku hodi, hodi, hodi. Alafu sijui ni nani anaitika. Mara tatu ndo unaingia. Huo ni uzezeta mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa asiye na akili anaona, mbona sasa mchungaji anatutukana? Mwenye akili anasema kumbe ni kweli bwana. Mbona wanahubiri peupe tena wameweka na spika? Mbona sasa wao wanaingia chooni bila kupiga hodi? Kanifanye jeuri, ingia bila kupiga hodi wakati hauna Kristo Yesu. Unadondoka, unakwambia una stroke, una kiharusi, kwa sababu uliye naye ndani yako ni shetani, sio Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ya Mungu ni yule ambaye anafanya mambo yote pasipo kusaidiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunakaa tumboni mwa mama zetu tunatoka salama kwa ishara kwamba huyo ni nani?
Ni Mungu.
Alafu kishafika nje unaambiwa kuna kamungu kadogo akavaa kwenye mkono, kamungu kengine unavikwa kwenye kiuno. Nataka nikwambie wewe unayemvika mtoto ilizi kwenye kiuno ya kwamba itamlinda na magonjwa. Alipokuwa tumboni ulimvika ilizi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anatembea na pingu, analala anapigwa loba, akienda shule ni sifuri sifuri tu, sifuri sifuri, akijitahidi sana tena ameangalizia ndo anapata namba 5. Watoto wako ni sifuri kwa sababu ulipowazaa uliwamilikisha kwa shetani. Nataka nikupe siri ya ajabu. Yeyote anayeenda kwa mganga wa kienyeji akatoa sadaka, amejiungamanisha na shetani moja kwa moja. Niko hapa mchana kweupe nakwambia, amejiunganisha na shetani moja kwa moja. Na magano hayo yanatesa sana. Kila unapozaa mtoto lazima yamfuatilie na yeye aende kwa mganga kama wewe.
Kuna watu wana mateso ya ukoo, unaambiwa haya ni magonjwa ya ukoo wetu, unaambiwa hata shangazi alikufa hivi hivi, hata mimi nasubiri kufa hivi hivi, na shangazi naye alikuwa haoni kama mimi, shangazi naye alivimba miguu kama mimi. Mlienda kwa waganga wa kienyeji, mkatoa sadaka, mkajiunganisha na miungu, na ndio maana mnateseka. Lakini iko dawa leo, dawa yenyewe ni kama Yusufu alivyokimbia uovu, na wewe leo ikimbia ilizi, kimbia chale, kimbia mateso hayo. Ni kweli kuacha ni ngumu, ni kweli kuacha ni ngumu, lakini hata Yusufu aliamua kutoka nje uchi, kwa kuwa alijua Mungu aliye hai hachangamani na uovu. Huyo unayemwabudu anayechangamana na uovu, lazima leo mkatae, lazima leo mkimbie. Ukimkimbia unakuwa kama Yusufu. Baada ya hapo utainuliwa, utakuwa waziri mkuu ndani ya nyumba yenu, utakuwa ndio mshauri ndani ya ukoo wenu, utakuwa ndio tegemeo. Wakiumwa unawaombea, alafu wanapona, wanaukimbilia wewe kutafuta misaada yote, kwa maana Kristo atakuinua, atakuvika mavazi mapya, atakutoa kwenye maangamizi yako. Umevaa nguo mbaya usoni, umevaa nguo chafu usoni, umefungwa, na ndio maana uolewi muda mrefu. Leo kimbilia viwanja hivi, nitakuombea bure, utaolewa binti yangu, utaolewa binti yangu. Yuko Yesu anakutamani, anataka ingie ndani ya moyo wako. Yeye ukimpata umepata vyote. Haleluya!
Amen.
Huyo ni Bwana, huyo ni nani?
Huyo ni Bwana, huyo.
Yeah.
Huyo ni Bwana, huyo.
Analipa au halipi?
Huyo ni
Analipa huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu analipa halipi?
Analipa.
Yesu analipa halipi?
Analipa dabo dabo.
Tazama, watu wako tayari kushangilia mpira, anayemshangilia hata hamjui anatoka wapi. Anayemshangilia anakula bata, afu yeye anashangilia, akitoka hapo anakwenda kunywa pombe, anakwenda hana hata mia mfukoni. Nataka nikwambie, mshangilie Kristo. Ukimshangilia Yesu unakuwa na vyote. Ukimshangilia Kristo anakuvika nguo mpya. Ukimshangilia Kristo hautakuwa mzinzi, hautakuwa kahaba, hautakuwa mchawi, hautakuwa mshirikina. Lakini ukishangilia mpira, ushirikina bado utawangiwa bado. Ukishangilia mpira bado utalogwa. Ukishangilia mpira bado unawangiwa, unakaliwa usiku. Lakini ukimshangilia Yesu unakuwa salama.
Amen.
Huyo ni Bwana huyo. Tusimame, tusimame, sogea mbele tuombe. Wote ambao unataka kuombewa, niko mahali hapa na kuombea bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu kibao, wachungaji wamejaa. Kimbilia viwanja hivi, haujapoteza muda. Mliokuwa mnamtumikia Mungu hamjapoteza muda, na mliokuwa mmealikwa hamjapoteza muda. Jambo moja nataka tumuombe Mungu, ulinzi katika maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuombewa? Yaani niko hapa kwa ajili yako. Wangapi wanataka kuombewa? Wangapi? Hebu angalieni maashazi, waleteni hao ni waombee. Wangapi wako tayari kuokoka? Nyosha mkono juu. Ndio, ndio. Nyosha juu. Naona wale wanachelewa pale. Sogea. Nataka utubu dhambi zako. Umpe Yesu Kristo maisha yako. Na utakapompa Yesu maisha yako, yote niliyokuwa nayafanya hapa sio tu kubali. Nina uhakika watu wana mateso, watu wana vilio. Na wenye vilio sio kwamba ni ninyi tu. Ninyi mmepata neema leo, ndugu zenu bado wako katika aibu. Sasa sema kutoka moyoni, usiseme kanisani. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu dhambi zote nilizokukosea maishani mwangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Wa milele, niwe mtoto wako, nipate malisho na kuwa na mwisho mwema. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunikubali. Yesu amekusamehe. Ninaenda kuomba kwa ajili yenu. Najua wapo ambao mna wagonjwa pia. Ninaenda kumwomba Mungu. Wachungaji, tasogea tuombe pamoja. Karibuni tumuombe Mungu pamoja kwa ajili ya hawa ambao wameokolewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Kila nguvu ya kuzimu iliyowashikilia watu hawa ikapate kuwaachia kwa moto katika jina la Yesu. Gusa kichwa, muombee moja mmoja, anahitaji kuombewa hapo katika jina la Yesu Kristo. Omba, muombee. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mama huyu. Toka zima wa magonjwa ukashindwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu. Funguka mama, uwe mzima tangu sasa. Endelea kumwomba Mungu hapa hapa kwa jina la Yesu. Mapepo ya kujikojolea, nguvu za kuzimu, roho za magonjwa, achia kwa mtoto huyu katika jina la Yesu. Binti huyu amemkimbilia Kristo, nami naweka mkono juu yake. Kila nguvu ya shetani kaachie, kila ukovu ukaachie, mapando ya giza yakaachie kwa moto. Rabo shakara makoria Elianda rabashaka, moto wa damu ya Yesu. Yesu, Yesu Kristo, Yesu jidhihirishe kwa ishara na miujiza. Ulitenda kazi kwa ishara na miujiza, ulitenda kazi. Kidole chako kiliambatana na watumishi wako. Chango mama, hauna chango mama, hauna chango mama, katika jina la Yesu. Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo. Endelea kuomba, endelea kumwomba Mungu. Usiondoke mahali hapa, usiondoke, hakikisha unaendelea kuomba katika jina la Yesu. Acha, jiachilie, simama tu, simama chini, acha katika jina la Yesu. Usishike.
Naziondosha katika jina la Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu.
Unaitwa nani?
Toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia mifupa yote
Nasi. Kwa moto wa jina la Yesu, toka shetani, achia miguu yake, achia mikono kwa moto, kwa moto. Shetani, achia miguu hii, achia mikono hii katika jina la Yesu. Natamka muujiza, natamka muujiza, natamka muujiza, natamka muujiza kwa moto, kwa moto, kwa moto. Usijishikilie, Kristo amekushika. Kwa moto wa jina la Yesu usijishikilie. Kwa moto wa jina la Yesu. Oriabakarama shadaraba, oriandaraba sakarababa, oriandaraba shekerebaba, oriakaraba sakarababa, oriandaraba seterebaba, orikaraba shakarababa. Inua miguu yako, inua miguu taratibu, inua miguu taratibu, inua miguu yako taratibu isiyoweza kuinuka. Inua, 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 inua miguu yako taratibu. Mbona unanishangaa nakwambia wewe? Inua miguu, inua miguu. Inua na huo, inua, inua, shusha, inua, achana na ndala hizo. Inua tena, inua tena, usijishikilie, acha. Inua tena, inua tena. Inua mikono, inua, shusha, inua, shusha. Yesu Kristo anakuja zaidi. Asante kwa sababu ya uponyaji huu. Sasa mbona una imani? Wewe jiachilie tu. Ndio maana tuko tunakuombea wewe hapa, sawa? Mimi tembea mpaka pale, usijishike na tembea tu taratibu. Mbona unajishikilia? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba uzima Roho Mtakatifu. Naomba uzima. Unaweza ukaja huku. Njoo huku nilipo mimi. Wewe njoo, mshike huo mkono, mshike mkono. Mlete. Katika jina la Yesu. Mbona bado anajiogopa? Basi nimwache. Mtumishi wa Mungu, sindikizeni huyu kanisani.
Tumfanyie maombi. Mpelekeni taratibu. Sogea wewe. Ee Bwana Yesu, nakushukuru kwa mamlaka ulionipa ya kukemea nge na nyoka na nguvu zote za ule adui, na wala hakuna kitu kitakachotuzuru. Kwa jina la Yesu ninaachilia moto katika mgongo, pingili zote za mgongo zilizoachia zikaungane kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mateso yote yakawe ni mwisho leo. Natamka uzima, natamka uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Inama, inama sana, inuka. Kitu gani ulikuwa huwezi kufanya? Ulikuwa huwezi kufanya nini? Kuinama ulikuwa huwezi? Ndio huwezi. Inama ufike huko ulikokuwa huwezi. Ehe, inuka. Sasa mbona hiyo umeshika? Weka chini. Fanya kile ambacho ulikuwa huwezi ili tuendelee kuomba. Unaweza. Kitu gani kingine ulikuwa huwezi? Ulikuwa unasikia kama uzito. Ulibeba vitu vizito.
Kama ndoo hivi.
Hebu mnyanyue huyo. Mnyanyue huyo. Mnyanyue. Umeweza. Ulikuwa unaweza? Ulikuwa huwezi. Kitu gani kingine ulikuwa huwezi? Hivyo tu. Haya. Unaitwa nani? Mikaeli. Yesu Kristo amekuponya. Usimwache. Unapaswa kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba huyu Yesu anaendelea kutenda juu yake. Alikuwa hawezi kunyanyua kitu chochote, alikuwa hawezi kuinama hadi chini. Sasa anainama mpaka chini na ameweza kunyanyua huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utahitaji maombi zaidi au unajisikia uko vizuri? Kunyanyua kitu chochote. Sikiliza. Mapepo yamekuachia, nguvu za giza zimekuachia. Nenda kaishi maisha ya amani, maisha ya utakatifu. Chukua namba yake ya simu, chukua jina, utawasiliana naye. Utampa huyo jina na namba za simu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu kama ulivyomgusa mahali hapa, isiwe mazingaombwe, watu wakauone mkono wako kupitia baba huyu anapoondoka mahali hapa. Bwana, mkono wako wa kuume uendelee kuponya hata na ndoa yake, uendelee kuponya hata na maisha yake, ukaponya biashara zake na kazi zake. Usiishie hapa Baba, bado anakuhitaji wewe, katika jina la Yesu pokea uzima Baba. Nani anataka kuombewa? Namaliza, nashuka hapa. Nani anahitaji maombi? Nani anahitaji maombi? Wewe unahitaji nini? Shida? Likapate kufunguka na kuombea kuanzia sasa. Laana zilizofunga mikono yako zikaachie. Natamka baraka juu ya mikono hii, kila unachoenda kugusa kikafanikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukapate kazi. Nguvu zilizokuwa zinakuzuia zikaanguke chini katika jina la Yesu. Binti, nimekuombea, nenda kafanikiwe. Hiyo madhabahu hii ilikuwa inatangaza habari njema, zikawa habari njema hata katika maisha yako. Mkono wa Bwana uende na wewe kwa jina la Yesu, amen. Ninyi mashemasi, hayo majina mnayachukua mbele zako katika jina la Yesu. Ninamwombea rehema mapepo, majini na shetani uliyefanya silale usingizi wa amani, mwachie kwa moto, kwa moto, kwa moto, Achia miguu ya rehema, achia mikono ya rehema, achia tumbo la rehema, achia kwa moto katika jina la Yesu. Uliofungiwa rehema yakakuachie sasa, mizigo ikuachie kwa moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Asante kwa sababu unaishi Roho Mtakatifu. Mpeleke huyu kanisani, mtamkuta huko. Wengine wanaendelea na siasa, ninyi endeleeni kulitangaza jina langu. Na tumefanya hivyo. Na mwanzo hatukuwa hata na pesa Bwana, lakini ukafanya njia pasipo na njia, kwa sababu wewe ni Bwana mwenye fedha na dhahabu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kazi ulizozifanya kuanzia siku ya kwanza ya mkutano. Naomba watu hawa waliokanyaga viwanja hivi wawe salama Bwana, walinde na yule muovu katika jina la Yesu. Magonjwa yawe mbali nao, uchawi uwe mbali nao, wasilogwe wala kuangiwa, watoto wao wawe salama. Na kataa visasi juu ya maisha yao. Baba, nenda nao majumbani, gusa vilivyokufa, inua Bwana ndoa zao, ponya watoto wao na familia zao, maana hawa ndio ambao wamesimama nami mahali hapa kutangaza habari Bwana. Nami kwa jina la Yesu ninawabariki Bwana, wanapoingia mjini wakafanikiwe, wanapoingia mashambani wafanikiwe, wanapoenda masokoni wafanikiwe, kila wanachoenda kugusa ikafanikiwe katika jina la Yesu. Ninavunja roho ya kufa kufa na mapoza juu ya maisha yao. Wanapotoka mahali hapa, mikono ya laana isiende nao. Natamka baraka katika mikono yao, shughuli zao zikafanikiwe Baba. Nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.